Nitafanya kazi hata kama ni kusukuma matoroli, hata kama ni kuuza nyanya, nitauza nyanya, nitatembeza, alafu baadaye nitakulipa deni lako. Lakini huyu jamaa akakataa, akamkaba koo huyu jamaa. Alipomkaba koo, akaenda akamtupa kifungoni. Alipomtupa kifungoni, wale watu walivyoona wakaenda kuliambia lile lifalme, wakaliambia yule mtumwa uliyemsamehe deni ameenda akamkamata mtu aliyekuwa na mdai, alafu alipokuwa na mdai akaenda akamtupa kifungoni. Lile jamaa likakasirika likasema, mimi nilimsamehe deni yake, nilimhurumia, ilikuwa kwamba embateka yake ichinjiwe, lakini mimi nikamhurumia, nilipomhurumia nikamsamehe lile deni, alafu yeye mbona ameshindwa kumsamehe? Biblia inasema kwamba wakaamuru akamatwa, alafu aenda akatupwe gerezani, alafu kule gerezani akaamuru atandikwe viboko, ambavyo tu kwa sababu tu yeye hakuwa na moyo wa msamaha juu ya huyu mjoli aliyekuwa na mdai. Kwa hiyo jioni ya mchana leo nakukumbusha mtu wa Mungu, Yesu Kristo amesema kwamba uachilie msamaha juu ya hao wadeni ambao unananiliwa na unawadai, uachilie msamaha juu ya watu waliokuuzi. Mimi sijui uliwahi kukosewa nini, lakini Yesu Kristo anakukumbusha, anakwambia uwasamehe tu, kwa sababu Biblia inasema kwamba usipowasamehe na wewe huwezi ukasamehewa deni yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Soma Marko sura ya 11 mstari wa 25.
Amen. Marko 11:25.
25. Kanisani au sio tu ukija ibada za katikati Ijumaa na Ijumaa. Biblia inasema kwamba kila usimamapo kusali ni lazima uwe na neno juu ya wadeni ambao, yaani juu ya watu ambao unawadai au juu ya watu ambao walishakukosea wakakutendea mambo mabaya. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yani kila unaposimama kusali, hata kama ukisema asante Yesu, ninakushukuru Yesu Kristo kwa kunilinda, lakini unakumbushwa kwamba uwe na neno juu ya wadeni ambao unawadai, juu ya watu ambao wamekukosea, wamekutendea mambo mabaya. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba kila usimamapo uwe na neno juu ya mtu ambaye amekukosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la leo limeshindwa kuwa na msamaha, yaani limeshindwa kuwa na msamaha kanisa. Watu wamekuwa wana roho za chuki, walikwazana tu kitu kidogo, utakuta mtu amekwazika, anakuanza kukuhesabu kwa vitu vibaya, yani anaanza kukuhesabu kwa mambo mabaya. Utakuta wakati mwingine mlikuwa ni marafiki kabisa, lakini tu kwa sababu mmekosana, urafiki wenu unavunjika. Hata salamu wakati mwingine unakuta mtu imekuwa ni shida. Unaweza ukamsalimia mtu lakini akavunga kama hakukusikii sikii. Unaweza ukaenda ukamwomba msamaha, hataki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini angalia, jifunze kwa mwanaume Yesu Kristo. Yesu Kristo kama angekuwaga anaangalia dhambi zetu ambazo zilikuwa ni nyingi, wala ambavyo angekuwa unatenda tenda dhambi, Yesu asingekuwa na kusamehe, kwa sababu ukiangalia tangu umeokoka mpaka leo ndani ya wokovu una miaka mingi wakati mwingine, lakini hiyo miaka mingi kuna dhambi ambazo Mungu pengine umemtenda kila siku, lakini unaporudi magotini na kumwomba Mungu msamaha, yeye ni mwenye huruma, anaachilia msamaha. Na Yesu anapokusamehe huwa hakumbuki kabisa, yani anaposamehe dhambi zako anazisahau kabisa. Hata kama ulikuwa ni mlevi, lakini tu ukimwomba Mungu msamaha, yeye anasamehe kabisa. Hata kama ulikuwa ni mtu unatendaga dhambi kiasi gani, ukimwomba Yesu Kristo msamaha, yeye anakusamehe na kuhurumia, wala hakuhesabii tena mabaya. Lakini wewe na kushangaa ndugu yangu, umeenda ukamkuta mdeni wako uliyekuwa unamdai, alafu ukaenda ukamwambia sitaki ni wako kamsamaha kako. Wakati mwingine unamwambia nimekusamehe, lakini sitakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekusamehe lakini sitakusahau. Sasa umemsameheje alafu hujamsahau? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anakuomba msamaha, anamwambia hii mwanambati nakurekejaga lakini natokwiba.